Wakasema kwamba ukirejea kwenye Bunge la Wenyeji basi umekaribia kuweza kusikiza masuala yanayokuhusu wewe mwenyeji. Karibu tena mpenzi mtazamaji, tunapozungumzia masuala ya wenyeji. Matukio ni mengi sana ya kuangaziwa, ikiwemo jinsi serikali inavyoendesha mambo yake na ikiwemo pia jinsi serikali inaweza weza ama ina uwezo wa kusaidia wenyeji wake. Bila shaka jina langu ni Moses Oketch. Moja kwa moja tunazungumza na Eunice na Lumbasi wapate kutuelezea jinsi serikali itakavyosaidia akina mama kujiendeleza hapa nchini Kenya na uhusiano wao pamoja na wahusika wa kusaidia masuala ya akina mama. Usiende mbali, maanake mazungumzo haya yatachukua tu muda mfupi ili tuweze kumaliza awamu ya pili. Tuanze na Lumbasi. Unahisi kwamba serikali ipo tayari kuweza kusaidia na kushirikiana na kina mama ili kuweza kuwaendeleza na shughuli zenyu za kila wakati?
Mi naona serikali iko na uwezo ikifanya kazi pamoja na wale viongozi wetu wenye tumechagua, wakuje chini kwa MCA wa kila ward, anajua watu yake, washikane na chifu wa kila sub location, anajua na watu yake, washikane pamoja na nyumba kumi, wanajua kila mtu, watafikia, watatembea, hao ndio wanajua hao wanaishi namna gani, na walete watu pamoja, watu waungane pamoja na waelezewe kuhusu vikundi vikundi, wamama washikane, hata vijana washikane, wawe empowered, wafanye kitu kuliko kuwa idle.
Kweli Eunice, watasaidika namna gani iwapo kuna sasa tunazungumzia masuala ya ufisadi, tunazungumzia vitu vya watu wanajipenda sana.
Yeah.
Sasa itakuwaje rahisi ili kuweza kuwafikia wale ambao wanateseka sana, na iwapo wale ambao wangewasaidia wamejawa na ile hali ya kujipenda sana?
Kama tuseme kama hii kazi kwa vijana vile imekuja, ili wali register kama Dagoretti North, nilisikia tuliregister watu kama 12,000, na unajua hawa watu bado ni wachache sana wanafanya kazi, na sasa kuna wengine wako vulnerable kabisa, they want that job. So mi naonelea wangeendelea kufanya mpaka cohort 3, cohort 4, kila mtu apate haki yake kidogo at least. Unaona wakiendelea na hao wawili wanafanya cohort 1 na cohort 2, so which means hakuna vile hao wengine watafanya kazi, ama waongeze hiyo kiwango ikuwe kiwango kubwa, hata wakifanya kazi kwa two section ikuwe iko sawa, kuliko unaona wamechukua watu wachache. Kama sana sana mi natoka Katina Ward, natembea huko, kazi ni mingi ya kufanya, unaona. Hata hii ofisi yetu ya kwa chifu hapa sometimes tena tumesahaulika. Hii ofisi ya Kongo iko yani haijajengwa vizuri kama ofisi ya serikali. Tunataabika sana, mvua ikinyesha hatuna mahali pazuri pa kufanya kazi yetu vizuri, sewage inajaa ndani, inabidi tufunge ofisi tuende manyumbani. So hiyo ofisi ningeomba sana kama serikali watutafutie mahali penye tunaweza jenga ki building yetu ikuwe at least iko representable. Kama unajua sisi sasa ni wafanyikazi wa serikali, sasa unajua raia anakuja ku express shida yake hapo, lakini sasa the environment is conducive, iko conducive, unaona, so haifurahishi.
Haimfurahishi hata.
So sasa hapo ndio hata tuna register hawa watoto wa kazi kwa mtaani, ndio sasa wakikuja kama vile wanafanya kazi saa hizi, hapo ndio wanakuja wanaweka vifaa zao nini na nini, ikuwe mahali pazuri penye wanakuja at least wanasikia wako mahali, you see? Are you getting my point?
Of course. Kuna jinsi watoto wetu wanachagua kazi na vile vile pia akina mama kufikia sasa. Kazi kwa akina mama zimejitokeza, wanawake wanatafutiwa kazi, lakini bado wanahisi kwamba mimi hiyo kazi hainifai, hiyo iko na klasi yake. Unahisi kwamba kuna wengi sana hapa nchini Kenya, wenyeji sana wanachagua kazi. Hata mtazamaji anapoendelea kutazama haya makala, unahisi kwamba kuna wengi ambao wamepata nafasi za kuweza kuajiriwa, kuweza kupata nafasi za kuweza kujiendeleza, lakini wanahisi kwamba kazi hiyo haimfai, na kwa sababu haimfai, wacha aachane nayo. Eunice, kwako.
For now, we just value what we will get at the end of the day on our table. Hatudhamini ati kazi gani. Because ukingojea kazi za ofisi zimekuwa na ufisadi, you know.
So saa hizi tu ni kazi, mtu upate kazi uchape. Hata mi nakuanga kwa salon, kama nimekosa kidogo, my friend ananiita, tunaenda kuchapa ya kufua, tunafua.
Kweli.
Sasa hata tukiitwa tena kwa mkutano nini, hey, unafanya, but at the end of the day unakujanga unajiuliza, hii si kazi yenye ningefanya for sababu si unajua ni kibarua, hujui kama utapata kesho, but ukiwa na kazi permanent iko sawa.
Kujituma. Kweli. Kweli kweli. So kuna wakati ambapo tuna make decisions. Ndio usipoteze pia malengo yako ya maisha, si ndio?
Sababu watoto wako nyumbani, especially now wametoka shule, wamekaa, utakaa na mtoto mtakosana, hachakula lunch, hachakula nini. Sasa inabidi tu hata uwaambie, unatoka tu unawaambia hata we utakula, unaacha tu unasema, "Hey, lunch ilikuwa hapo, mkule nakuja."
Nakuja.
Wanakula hata hawashibi, so you are just going to look for something or you call, ni kumeiva wapi, tuende tufanye wapi, unaona? Sababu hata biashara nowadays iko chini, iko chini.
Chini.
Pesa zetu za Kenya zimekuwa si pesa. Hata ukikuwa na 500 saa hii, na by the way sisi tunaishi city, 500 hata itusaidie at the end of the day, iko pesa ni kidogo sana.
Kweli.
Alafu tena nyumba, lipa nyumba, lipa hizo after the month lipa bills zinakuwa mingi sana, zinatukera, tunasononeka. Wazee nao si watu wamekuwa sasa wametafuta mipango ya kando.
Pia wamechoka.
Kama mimi am a single mother, okay, we tu ndio wa kufocus kwa familia yako, unawapatia chakula. At the end of the day watoto mpaka wavae, the basic thing you have to provide to them. Sema name it, chama yafaa ulipe. Unajua mtu akikujia anataka pesa, hataki kujua where will you get it, but they just want their money.
Mtoto wapi?
So ndio ukue nini, huwezi chukua kazi ati sitafanya hii, sitafanya hii, but we are qualified.
Utafanya ile. Na I think pia nitakuuliza swali la wewe una handle aje hiyo pressure yote kuweza kuaccommodate hizo vitu zote, mara rent iko hapo, mara chama, mara watoto wako kwa hapo. Nitakuuliza hilo swali. Lakini basi umewahi fika katika hali ya kazi imejitokeza na ukasema hiyo kazi hata kama sina pesa, hiyo kazi siwezi enda?
No. Asante sana kwa hilo swali. Hakuna kazi nachagua. Kwa hii umri yangu, kwa sasa ni kama mimi mwenyewe ni widow. Mzee aliniacha 10 years back. Nimefanya kila kazi, hata kulima hapa Nairobi, nalimia watu wenye wako shamba. At the end of the day nipate kitu kuweka kwa meza.
Kweli.
Yeah. Hakuna kazi nachagua. Hata last ile kazi ilikuwa ya last kazi mtaani, I was there. Bora nipate kitu nifungue hiyo mtaro, watoto yangu niwanunulie. Nisipojituma kama mimi mzazi mwenye niko single mother, watoto wataingia kwa hali mbaya, unaona? Kwa sababu huwezi acha watoto hapo, ni stage. Saa hizi ni group, wamekaa group. Ikifika lunch kila mtu anasema tunaenda kupika kitu fulani, na wewe hauna kitu kwa meza kwa nyumba.
Kweli.
Mtoto itapita ingie kwa group, hata mwingine ampe 50 bob afanye tabia mbaya ila apate.
Waibie watu.
Sasa sisi kama wazazi tunajituma, sijawahi chagua kazi. Ndio hata nilikuwa nasema kama kuna mtu anaweza nisikiliza, mi bado niko na nguvu, I can do it, I am a learned person, I am a form 4. Naweza hata hiyo kazi nilikuwa naomba hiyo ya kufagia hata hiyo koti yetu.
Kweli. Hebu acha nikuulize swali ngumu kidogo.
Yeah.
Umesema miaka 10 iliyopita uliweza mzee aliweza kutoweka.
Yeah. Yeah.
Na vile vile ukiangalia sasa picha ya uchumi sasa hivi, ungepata hiyo nafasi tena ya kuweza kupata mzee aseme kwamba wacha sasa mimi si kwa sababu mzee alienda, wacha sasa mimi nijaze hiyo nafasi, wewe ungekubali?
Yeah. Yeah. Asingekubali kwa sababu at my age I need to respect myself. Niko na watoto wasichana wazee wa saa hii si kama wale wa kitambo. Saa ile nitatoka niende kazi, atarudia mtoto ya alafu tena watoto wanajua
Fisi.
wazee wa saa hii most of them ni fisi, atarudia kunyemelea mto, naona.
Kweli.
Sasa niliamua I respect myself, I respect God, ili nilee hao watoto na hakuna siku nimeshindwa. Saa hizi niko na candidate. Last year ni kuna mwenye amefanya mechanical, ako kwa attachment saa hii.
Unaona, Mungu anafungulia kama wewe ni mwaminifu, ile window umesimama tu window, Mungu anafungua mlango pasipo njia.
Mm. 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 Mm.
Si kama vile nimekuambia kama last time nilikuwa nashindwa, niko na form 1, niko na candidate, nitatoa wapi?
Mm. Kweli.
Pasipo njia nikasikia tu tangazo, wale wazazi wako na form 4.
Mm.
After one week mheshimiwa mama alikuwa ameweza kutolea check.
Mm.
So unaona Mungu huwa anainua.
Kweli. Anatenda kweli.
Bora tu tumeamini, hakuna kazi naweza chakua. Hata saa hii nikitoka hapa nilikuwa naenda kuketi kwa njia ningoje mtu akuja anichukue nifue, kwa sababu saa hizi wako nyumbani, unaona.
Mm. Kweli. Mm. Kweli kweli.
Na ule candidate anataka akikuja apate kakitu awe na easier time, si ndio?
Sikie vizuri kweli.
Apate kakitu ndio aweze kufanya revision. Nilikuwa natoka naenda kukaa kwa njia, lakini nikakutana na wewe, nikaamua lazima nikuje kuwakilisha wakina mama hapa Kenya na kwa ile kijiji ninakaa Kongo.
Mm. Kina mama kabisa.
Hakuna kazi wa mama tunaweza chakua isipokuwa hiyo ya kwenda kukunywa, hiyo hapana.
Kweli.
Yeah.
Haina wasiwasi. Na vile vile unajua ungefanya ungesema kwamba mzee akuje aweze kujaza nafasi, pengine ungekuwa umepoteza makubwa sana. Hata tungekuwa tunazungumzia story na your candidate na vile vile mtoto wako ambaye umesema anafanya technical.
Yeah.
Vile vile umesema pia single parenting.
Yeah.
Sasa ukiangalia jinsi hali ya uchumi ilivyo, how is single parenting to you so far?
Oh, okay, mimi nashukuru Mungu, niko na wasichana wawili, mmoja amemaliza college yake na mwingine ndio ameingia form 1, na tena nasaidia my relative, mwingine ako form 4 saa hii, mwingine ako class 1, mwingine ako form 2.
Mm. Wow.
So at my age now nililelewa na single parent, tulisaidiwa na our elder brothers, tukakuwa tumegrow. Nikiona vile mamangu alikuwa na struggle kutulisha na mandugu zangu, my brothers used to tell my mom, "Ukileta mtu hapa, sisi hatutakusaidia watoto."
Mm-hmm.
And they were our step brothers, walitulinda tumekuwa. But in our village, mi natoka Shinyalu, Liranda, Mranda huko. So our village, mimi nikiona vile nilikuwa na grow, watu wenye walirudishwa wana inherit wanawake. Hao wanawake mi siwaoni, walikufa kitambo, ukimwi imewamaliza, other diseases. Halafu sasa wanaleta, badala ya unaondoa shida, unajiongezea shida, sababu huyo mzee tena ataleta familia zake, ataleta nini, and then at the end of the day watoto hata they don't finish schooling.
Kweli. Shule. Mm.
So mi niliona nichukue ile mkondo wa mathe, nilinde watoto wangu, na unajua ukilinda hivyo Mungu anakusaidia.
Kweli.
Although we are still young, but tunaona tu tulee watoto wetu, tunalea watoto wetu, and then sio picha mzuri kuleta mwanaume mwingine kwa nyumba.
Nuru ipo. Mm.
Wana nini, wana watoto, that is si good example, and then labda you will break and then you bring another man, you bring another man.
Unashangaa wewe nini mbaya na wewe.
So what is that show?
Kweli.
So tumejikakamua na tuko na vikundi za kina mama, tuko na mafunzo, tunaelimishwa vile tutalinda watoto wetu, vile tutaendelea kuhustle.
Mm. Mm.
By the way, unaona unaendelea, unakinga vitu mingi, ugonjwa unakinga as long as you understand who you are, unajiamini na unatoka, unaweza pata kitu, unalisha watoto wako, na sasa hizo guidance and counseling zinatusaidia.
Mm. Kweli.
So sisi kama tukikuwa hapa hivi, we are empowered women, tunaangalia mbele. So we niambie, mimi ni leader, nimekuambia mimi ni CHV, mimi ni nyumba kumi, na zaidi ya hiyo nakumbananga na wanawake wengi kwa saluni yangu nikiwashuka.
Mm.
So zaidi ya hiyo, wewe unakaa, you need to set a good example to your village, sababu sasa wewe umerudishwa, mtu ako hapo, unaenda uko mvivu, huwezi fanya hiyo kazi, huwezi fanya, una set example, unaambia mwanamke enda hivi naenda hivi, na wewe huku nyuma unaoza, so they won't listen to you.
Kweli. Kweli nakupata.
So we are leaders, we need to set a good example to the people who are at our behind. We need to tunawaelimisha every now and then. Sasa hii mambo na uchumi sasa vile inaendelea, Wazee hata sisi ndio tunawasaidia. Most of, wacha nikwambie sasa, nilikuwa nimesahau, most of women in our area wanaenda kazi za kuishi, kazi za kwenda na kurudi, na unajua wako na wazee wanakuja kwa salon, mimi aki nafanya tu, yani nimekaa tu kukinga marriage yangu, lakini nikisema nisikize mambo na mzee, watoto wangu hawangefika mahali penye wamefika, watoto wangu hawangekuwa hivi.
Mfika.
Wazee wamesahau hata majukumu zao, si wabaya. Kuna wale wanajaribu, kuna wale wamejitolea, wanajua familia ndio hizi, but most of them tuseme ni 50-50.
Ndio.
Hawalindi familia zao. Wamama wamejituma, wanatoka. At the end of the day, we ushaiona mzee sana sana, wazee hawana handbag. At the end of the day, mama anapita ananunua hiki mtoto nini, hata mpaka tunawanunulia, watu wananunulia wazee nguo.
Kweli. Namnunulia socks.
Usipovalisha mzee wako atakaa aje?
Atakaa vibaya.
So wamama, kama tunasikiza, watusikie sauti yetu sana sana. Hata kuna leader wetu alikuwa anasema nikisaidia mama nimesaidia the whole community.
Community.
Unaona hata tunaweza kuwa mahali wanataka wakawe kitu, wanasema wamama kaeni kwanza, tukae wamama ndio wazee wapate baadaye, sababu unajua ukipea mama, mama amepelekea familia, lakini ukipea mzee, mzee amechukua mama mwingine hapo watu atapelekea huyo mama ama hata ataenda kuuza akunywe hiyo kitu kwa pombe.
Kweli. Jamii imesaidika. Ajifurahishe. Kweli. Kweli.
Alafu sasa at the end of the day watu wanalia, alafu sasa hii pombe ndio inaharibu. Unapata mzee amepata hata kwa mjengo pesa, badala ya kukuja nyumbani anaenda kwanza alipe mateni huko
By the time afike hana kitu.
ndio akuje nyumbani. Sasa nyumbani watoto ndio hao wamelala, tulikuwa tunafikiria baba ataleta kitu, we utafanya nini mpaka na unaona hata kuna young men like you wamepotezwa na wamama wazee, wamama wazee, eh?
Aha.
Mtu anaenda mama mzee ameweka mtoto na ameacha a young woman there, eh? Anape ukisema, "Ah, kijana umeamua ni huyu mama sijui," unasema tu shughulika na maisha yao, nimesema huyu ndio sasa.
Shughulika na maisha yako.
Na they don't go far, wanaachana tena, ndio hiyo, na ndio maisha ya mtu inaendelea kuharibika.
Kweli. Inaharibika. Kadri muda unavyosonga, mpenzi mtazamaji, bado kuna wale akina mama ambao wana umri kama huu, na bado sawia kuna wale mama ambao ni wa makamu ama umri umesonga sana, na vile vile bado wanalemazwa na uchumi. Mzee amefika pale ameshindwa kuweza kujimudu na kuendelea na maisha yake na kwenda hata kupiga hustle kwa sababu umri tayari umekataa. Vile vile mpenzi mtazamaji, serikali pia ingeweza kusaidia namna gani wazee kama hawa ambao sasa wamefika wakati ambapo hawawezi tekeleza wajibu moja mbili tatu ama kufanya kazi, watasaidika namna gani? Vile vile wamesema kwamba wako empowered. Je, mnahisi kwamba pia vile vile serikali ingesaidia washosho wazee wapate kuweza angalau kupata ahueni wanapoendelea na kupambana na hali ngumu ya maisha? Yes, umesema una umri wa miaka 50, lakini kuna wale wazee ambao sasa hata wafanye namna gani hawawezi piga hustle. Serikali itawasaidia namna gani?
Asante sana kwa hilo swali. Mimi nilikuwa naonelea nasema wale wasee wenye wako kama kuanzia 60 years, hao ni wale wasee wenye inafaa wasaidiwe na serikali, kwa sababu unaweza pata sana sana tunaangalia mzee amefikisha hiyo umri na hana hata watoto wa kumtunza. Unapata nini, mzee huyo kupeleka hospitali matibabu yake ni ngumu. Mzee sana sana akiendelea miaka, magonjwa inatokelezea kila aina ya ugonjwa, arthritis, miguu inakataa, mara sukari.
Kweli.
Mimi nilikuwa naonelea serikali ingeweka sheria wazee watibiwe bure.
Kweli.
Hizi vitu za social worker, hizi za NHIF vile zimetoka, mpaka saa hizi wazee wanaenda hospitali hawapati matibabu.
Kweli.
Tukiangalia vile maisha iko juu, unaangalia hata kwenye television jioni, ukikaa ukiangalia unaona wazee wengi wamekosa, hata kama jana nilikuwa naona mzee amekosa hata dawa ya kuosha fiko na maisha yake inaenda inasorora, unaona.
Kweli. Kweli. Na pia kuna mtu angesema kwamba si kama ni wazee haina haja kuwa hapa Nairobi, waende ushago. What is your take on that?
Yeah, asante sana kwa hilo swali. Wazee wanaweza enda ushago na sio wote ni wa ushago. Kuna hata malandlord wenye hapa Nairobi wanaisha hapa na unafika hapo mahali labda hata watoto wamekufa wote, mzee amebaki peke yake.
Kweli. Kweli.
Sio lazima hata wale wenye wako mashinani, wenye wako Nairobi, wasee wote ni wasee. Nilikuwa naomba serikali kama ingetoa mpango thabiti ya kuona mzee akifikisha hii umri akienda pale hospitali matibabu yake iwe bure.
Kabisa. Acha nikukate tu hapo. Eunice, sasa tunamaliza awamu ya pili na kuweza kufunga jamvi la Bunge la Wenyeji. Mmezungumzia masuala mengi sana, lakini wewe sasa unaona future ya akina mama hapa Kenya inakaa namna gani? Alafu kisha Lumbasi ataweza kunipatia maoni yake ya mwisho. Vile vile tuanze na Eunice.
Asante sana. Future yetu iko mikononi mwa serikali.
Kweli.
Wametu empower but hawajafikia ile kiwango yetu yenye tutasema tuko satisfied. 'Cause hata unaona sasa women tuko majority wenye tunauliwa. Kesi ingine ilikuwa Naivasha Road, they butchered a woman.
Kweli.
So inauma kama sisi wamama, na unajua wanatuua tukiwa on hustle, wanatuua tukiwa kwa duty ya kutafuta labda. Sasa tuseme kama hawa watoto wa university na watoto wa technical wapewe tuseme HELB kuna watu wachache wanapata hiyo HELB, na watoto wetu wenye yani kama kuna kazi tukuwe na usawa.
Hawana future. Kabisa.
Women's we need to be given us something to do at the end of the day. We need to sauti yetu isikike, tukue kama tuko acceptable, tusikuwe kama tunaonekana kama tunabaki nyuma kila saa.
Kabisa. Haina wasiwasi.
Tunashukuru, tunasema kama hata rais wetu anatusikia, atuempower serikali yake ituempower as women's, ituangalie, wakuje, nimekuambia wakuje mpaka kwa kijiji, kwa ofisi ya chief.
Kweli. Kwa kijiji.
Sahizi hakuna mambo na corruption. Tunaona sisi ndio tunakaa kwa kijiji, sisi ndio tunajua, kama vile umesema mambo na wazee waende nyumbani.
Kweli.
Kuna mzee anaweza enda nyumbani, kuna hii instance inatokea na uwezi, as in ni accident.
Lazimisha kweli.
Unaona kama mzee, kama mama amekuja kwangu jana ananiambia ninunue shampoo. Ukimuona ni mama over 70 years na hana kitu, ni mzee anajaribu auze hiyo sabuni ndio apate kitu.
Kweli. Apate kitu.
So hawana makao nyumbani.
Haina wasiwasi. Acha nikukate tu hapo. Kweli.
So nyumbani labda hata hawana makao, labda watoto walikufa.
Alikufa.
So watu kama hao tunaweza ingia ndani tuwaletee.
Saidi. Kweli. Asante sana Eunice, na vile vile nipatie maoni yako ya mwisho kwa dakika tu moja ndipo niweze kumaliza awamu ya pili kwa haraka tu. Yako ya mwisho.
Maoni yangu ya mwisho kwa serikali yetu, vile nimesema, iendelee kuempower. Pia serikali iweke ulinzi, security ndio imesorota sana hapa Kenya, kwa sana kwa hii serikali ya mheshimiwa wetu Mheshimiwa William Ruto, ulinzi iwe kali, aongee yeye, akitoa sauti kila kitu itatulia.
Kabisa. Kabisa.
Tunataka yeye aongee kama kiongozi mwenye Mungu amempea kuongoza nchi ya Kenya, ulinzi ikue kuanzia juu mpaka chini. Alafu ile na ingine ile upande ya bursary, nasema serikali iendelee kutoa vile sisi wamama wa chini tukilemaa kwa kijiji tunaona bursary inatoka kwa MP, bursary inatoka kwa MCA, watoto wanasoma kupitia hilo bursary, wasikate hiyo bursary.
Asante. Asante.
Alafu tena wamama wasikike, wamama wawe empowered, vijana wetu wapewe ulinzi ya kutosha. Nimeshukuru sana.
Umezungumza mambo mengi sana. Asante sana Lumbasi, asante sana Eunice kwa kuweza kutenga muda wenyu na kufika hapa kwenye runinga ya Look Up ili sauti zenyu zipate kusikika, na tuna imani kwamba jinsi Bunge la Wenyeji linavyoendelea kusikiza maoni ya Wakenya hapa nchini Kenya, sauti zao zitaendelea kupata taa na mwangaza, ambapo serikali itaweza kusikia malalama zao na maombi yao. Bila shaka mpenzi mtazamaji, leo nimezungumza na Lumbasi na Eunice wakatuelezea akili ama fikra ya akina mama, na vile vile wanaomba sana sauti yao ipate kusikika hata japokuwa wanaendelea na shughuli zao za kuweza kutafuta. Ipo siku ambapo wataweza kupata nyanja za kuweza kustahimili uzito ambao unakuja na nafasi yake. Sina budi kusema kwamba wiki ijayo tutakuwa tunazungumzia masuala tofauti tofauti yanayokuhusu na yanayokulenga wewe mwenyeji. Ikiwa linakufaa basi endelea kutembea kwenye mitandao ya kijamii hasa YouTube na Facebook, tuma ujumbe mfupi na pia tutaweza kuzisoma rafa zako pindi muda unavyosonga. Jina langu ni Moses Okech, ukipenda Sesmo Times, na leo tumemaliza awamu ya Bunge la Wenyeji. Mwelekezi wangu Orondo ameweza Sikiza na kuweza kuganda hapa ili kuweza kuhakikisha kwamba mambo yote yatakuwa sawa. Mtakapofika pale nyumbani, tafadhali endelea kuelimisha wale wasichana ama akina mama ambao wanakuja, na nitashukuru sana. Sauti ya Mkenya imesikika. Hilo ndilo jukumu la Bunge la Wenyeji. Tupatane wiki ijayo inshallah.